Easy on the count.
Hii ni official countdown ya Amplifier on your radio baby. Countdown ndio hii, Millard Ayo ndio huyu hapa, pembeni yake Frida Amani, na hapa ndio Clouds FM The People Session. Tunasikika kutokea 88.5 Dar es Salaam. Habari zenu Morogoro 88.7. Hujakosea, hujapotea, tuko hapa mpaka saa 12 jioni. Huu ni utawala binafsi wa Amplifier.
Oh yeah.
Yeah.
Mhm.
Hii ndio mida yenyewe, ndio mida ya page number 1 kwenye countdown ya Amplifier. Video Vidox is in the house tayari kwa ajili ya page number 1 ambaye anatuletea stories za viwandani ndani ndani. Yes sir.
Mm.
Yeah.
Eh bana fresh.
Bana, kama kawa nilikuwa nasikia mnapiga mastori ya Nigeria.
Yeah.
Mimi ngoja niwaletea bongo tu.
Okay.
Maana mji una heka heka za kutosha sana.
Unyama mwingi.
Miezi miwili iliyopita nilikuwa na ripoti kutokea sehemu moja mbele ya Chamazi kule ndani ndani viwandani, nilikuwa nimeenda kuzikusanya za Dulla Makabila na mke wake Zailisa. Mnakumbuka?
Yeah.
We remember.
Na niliwaambia Dulla alimuoa mwanamke yule kwa mahari ya shilingi milioni 2, ambapo alikuwa ameshatanguliza milioni.
Okay.
Sina hakika kama ile milioni nyingine alimalizia ama vipi.
Okay.
Sakata lake limezidi kuwa kubwa sana mtandaoni, na ninavyozungumza na wewe swala la wao kuachana limepamba moto.
Mhm.
Na ikabidi nimtafute leo Zai.
Mhm.
Of course hakuwa sehemu nzuri, na tukawa tunaongea kwenye simu hivyo hivyo kuhusiana na issue ambavyo inaendelea. Issue imekaaje?
Okay.
Wana shida kweli na nini? Kwanza nilimuuliza tunaweza tukaongea Zai kwa simu.
Kwa leo uongo, maana niko sijatulia hapa, niko barabarani.
Ila wewe uko sawa, kila kitu kiko sawa kwa upande wako.
Mi niko poa.
Na yeye Dulla mnaongea au hamuongei kabisa?
Tunaongea.
Kwa ile kwamba mmeachana sio kweli.
No comment.
Basi sana. Imani ukipata nafasi tutaongea vizuri.
Haya, poa.
Hivyo akanijibu tu haraka haraka, na nimemuuliza kwa nini yuko poa. Inasemekana amepigwa na aliyempiga ni Dulla.
Mm.
Hayo yako mtandaoni. Dulla naye kuna mahali amesikika akisema ya kwamba hawapo pamoja.
Okay.
Na yeye pia akisikika akiulizwa kuhusu nini kimetokea hajataka kuongea, no comment.
Mm.
Lakini nikukumbusha wakati anaolewa, nilimuuliza anajisikiaje, na ni kwa sababu ni jambo na lenyewe lilichukua muda mfupi sana mpaka watu wakaongea hii ndoa gani muda mfupi.
Yeah.
Usikute yuko kwenye scene ya kushuti tena. Maana Naira ni mwigizaji.
Yeah.
Usikute kuna jambo anashuti, lakini majibu yake yalikuwa ni haya.
Mi sina cha kuongea zaidi tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sababu ndoa ni jambo la heri. Kila mtu anatamani kuolewa, kila mtu anatamani kuoa. Kwa hiyo naomba tu Mwenyezi Mungu kadumu, afanye wepesi basi.
Okay. Inawashangaza watu kuona mmekuwa tu kwenye mahusiano kwa muda mfupi sana, hata miezi mitatu sijui kama mmemaliza, ila tayari mmeingia kwenye ndoa. Vitu gani vimekuaminisha kwamba tayari huyu anafaa kuwa mume?
Unaweza ukawa na mtu kwa muda mrefu na msiingie pia kwenye ndoa. Mtu sahihi anakuja kwa wakati sahihi. Kwa hiyo mimi naamini ni mtu sahihi na wakati sahihi pia.
Kazi yake hujaiona kama inaweza kuja kuwa changamoto labda huko katikati?
Sidhani.
Sawa, Dulla Makabila, wewe una maneno gani kwa mke wako?
Sogea kwa hivyo kwanza kidogo. Kwa hivi.
Heshima ya mume hiyo.
Mimi sina maneno mengi kiukweli. Sina maneno mengi ila nimeonyesha tu upendo wangu kwa vitendo. Huyu ni mwanamke wa ndoto zangu, yani ni muda mrefu sana nilikuwa natamani kuwa naye. Hata mwenyewe nilivyokuwa naye nilimwambia, nikamuonesha baadhi ya evidence, akaona da kweli. Kwa hiyo nimetimiza kile ambacho nilikuwa nimekipanga kwa muda mrefu hivyo.
Mmemsikia Dulla eh?
Yeah.
Na mmemsikia mwanamke wake.
Yeah.
Hela sasa hivi hayako hivi ambapo wao walikuwa wakiongea.
Mm.
Nakumbuka
Sema hata hapo ukiwasikia the conversation, yani you can tell kwamba walikuwa wataenda kujuana ndani. Sijui kama umenielewa.
Eh?
Walikuwa wanahitaji kujuana.
Hata majibu yao yani kutokana na timeline ya wao kuwa pamoja ulikuwa muda mchache sana, si ndio?
Eh.
Yeah.
Wakafunga ndoa. Lakini pia ukiwauliza hapo Zailisa alivyosema yeye, mimi sijui, yani Mungu asaidie na una hivyo, yani tutajuana ndani, yani if it's gonna work, if it's not gonna work, it's gonna itakuwa hivyo inavyofaa hapo ndani.
Ila Frida
Ukiwasikia, no serious, ama nyewe mjaipata hiyo?
na navaa viatu ungekuwa ndo dada wa kaka wa bwana harusi.
Ah, pazito.
Dada wa kaka hiyo hiyo. Eh?
Pazito, lakini yani ndo reality kwamba like, and I like this. Yani kama kuna mtu ambaye mmevibe naye, kwa sababu Unajua watu ambao wamekaa hata miaka 10 alafu akaingia kwenye ndoa akaachana siku ya pili yake. So maybe just be done with it.
Ikivibe fresh
Imevibe na kama yamewashinda kweli, bado mimi sielewi.
watoke.
Achana ni namna ndo hiyo. Hakuna namna nyingine. Shauri yako.
Wanaonesha baada ya kuingia, kwa sababu wameingia hawajamaliza miezi mitatu.
Mm.
Yaani wamekutana wakawa wapenzi, hawajamaliza miezi mitatu wakafunga ndoa.
Eh. Eh. Eh.
Baada ya ndoa hawajamaliza miezi mitatu tayari tunasikia wameachana.
Eh.
Yaani kama Kim Kardashian na wale wanaume zake wa zamani, unajuaga alikuwa anaolewa wiki 2 miezi 6.
Itakuwa naolewa wiki 2.
Miezi 6, hujajuaga hiyo story, siku 7, sio mchezo.
Eh.
Na waelewa wote. Nakumbuka wiki moja nyuma niliwahoji tena, na kwa nini ndani hiyo miezi miwili wamefanya vitu vingi.
Mm. Yeah.
Ukienda kwenye event akiwepo Dula na mke wake, kwanza mnashtuka.
Mm.
Unakumbuka kipindi Wema na Diamond, kipindi kile ndo hivyo wa moto wanakuja red carpet.
Yeah.
Hata kama alikuwa anaojua mtu fulani, unaweza kushangaza ile mic na kamera zinakimbilia kule.
Yeah.
Yaani mpaka unayojua unajisikia vibaya, wewe kwa hivyo. Sasa ndio inatokea Dula akiwa anaingia ni kuna attention. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anatembea na mabouncer wawili sijui watatu. Anampiga picha, ana manager, afu huyo dada, afu bado ana hivyo. Kwa akiwa anakuja kwenye red carpet anakutisha.
Mm.
Maisha ambayo Dula mara nyingi tulikuwa tumuone, yani akija labda kaja na bodyguard kamaliza. Sasa nyingine anaweza kaingia tu mwenyewe ku yule, yani Dula unajua kumjua Dula yule pale.
Okay.
Nikawahoji maisha yao kubadilika, lifestyle yake kubadilika, maisha kupanda kwa sababu ya kuona mwanamke anakiri ni kweli amepanda, hajapungua kwa sababu ameongezeka. Lakini ile mwanamke wake kumruhusu kuvaa wigi, haimchoreshi huku kuonekana ni mwanaume wa namna gani, yani wewe mwanamke kwa nini unaruhusu?
Alimnyoa hadi nywele.
Mm.
You see, alikuwa anasuka akamnyoa, alafu akaona haitoshi akaenda akamvalisha wigi.
Mapenzi yananitatiza.
Unajua walijibuje wakati nauliza kuhusu wigi?
Yeah.
Dada, imeonekana wewe na mwanamke wako mnaendana sana. Juzi kati ulivaa wigi. Ile vipi ile? Ile ishtua akasema mwanamke kwanza anamruhusu. Kwanza nianze naye dada, ulimruhusuje mumeo kuvaa wigi kati najua ni nywele ya kike ile?
Mimi nilimwambia kama masiara akakubali.
Kwa nini ulimshauri kama masiara?
Tulikosa kofia. Tulikosa kofia.
Kwani bila kofia Dula hawezi kutembea kichwa chake hivyo?
Zile nguo ilibidi apate kepu.
Na mzee wangu nao kakubali kuvalisha wigi.
Kwanza kanigeuka. Makubaliano hayakuwa hivyo. Mimi kiukweli sikuwa na kofia kweli. Time ilikuwa imeenda. Kuna kofia nilitegemea kuivaa. Ulipofika muda wa kutoka, ile kofia ikawa haipo. Nikawa nao pesa ya kununua kofia ila hamna duka lilokuwa wazi. Tukatazamana na mama. Kiukweli si akili zetu zinafanana, tumeshikana masikio. Nikavaa. Tena yeye ndo kaniambia
Umemsikia hapo?
Yeah.
Narudia tena, wanasema kwamba kiukweli wao
Akili zao zimefanana.
tunafanana, tumeshikana masikio. Basi. Tukatazamana na mama. Kiukweli si akili zetu zinafanana, tumeshikana masikio. Nikavaa. Tena yeye ndo kaniambia hapo baby unaua ukitokea tu. Baadaye najitazama hivi kama Mkorea, ngaona
sasa wengine wanakusema ndo wigi la namna ile, mbona inaonekana kama chip chip hivi?
Azai, yani asikamua. Unajua kitu kimoja bro, sio wigi. Mimi sasa nivalishaga mwenzako mpaka madela. Afu hivyo vitu anafanyia hapa kwenye kamera, ananigeuka kwamba oh sijui tulikosa kofia. Hiyo ndo mwenyewe ndo akijisikia tu.
Kajisikia sasa.
Eh.
Kwa jinsi alivyosema wao wanaendana, wameshikana masikio, wameshikana, mimi naomba tu warudi wakae kama hawako pamoja, waendelee kuendana.
Mimi mwenyewe roho imeniuma kweli nilivyoanza tu kuzisikia. Mimi niliwapenda kutoka moyoni kabisa. I was like, okay, they're exciting to see.
Kama wanaweza kuvalishana hadi madera.
Mm.
Yani walikuwa wako kuna serious fulani kama ambavyo sasa hivi napenda kumuona Whozu na Wema. Yani kwao sijafurahishwa kabisa na kitendo cha kwamba they're not together. Yani afu pia naona pia the way watu wanavyopost, kwa mfano kama sasa hivi wanavompost Dula Samsoni mkewe Delila, yani inanisumbua, like I'm not happy about it jamani.
Kwamba alivyomnyoa nywele vile.
Yani I think they were cool. Kuna namna hivyo walikuwa wanaonyesha kwamba mimi napenda kuona mapenzi mengi hivyo. Sasa sijui kimekutokea nini jamani.
Na ukiangalia wengi wana mind desire, yani wanamwataki kwamba wewe. Afu tunakumbuka Zai alitoka kwenye mahusiano yule mwanaume mwingine naye yani hivyo akatunga hadi wimbo.
Mingo.
Sasa wingo alivyoliona ile repost yetu akaandikaje? Yani hata wenye wivu hatujajua, hata hujajinyonga.
Hawajasubiri hata wenye wivu tujinyonge.
Kuna vitu vingine wanapa ushindi maex bila sababu.
Za msingi.
Mimi namfahamu Dula na nilimuona kwenye hili, na wengi walimuona Dula kwenye hili namna ambavyo alipenda.
Yeah.
Hatujui ndani ni alikuwa na play vipi, ila outside alionyesha amependa. Basi kama ni hivyo, Na kama mwanamke mwenyewe aliridhia na anampenda, warudi waendane kama ambavyo wanakiri huku nje.
Talaka tatu lakini inasemekana ametoa.
Sawa, yani warudi, kwani sisi nafutika zile sifuti.
Navyosikiaga, sina uhakika zaidi. Bwana Mshana utanisaidia, inabidi aolewe tena ndo aachike ndo Dula muoe.
Aje muoe kasheshe.
Basi.
Show ni kubwa. Lakini swali moja la msingi, yani la msingi na sekondari. Watu kabla ya kuoana wanatakiwa wakae kwenye relationship muda gani? Yaani wewe wamefahamiana muda gani kwenye mapenzi?
Mi nafikiri haihitaji muda.
Your view?
My view is very crazy.
Ehe.
Kutoka moyoni kabisa. Yaani mtazamo wangu ni tofauti.
Ehe.
Kama nikiweza kuvibe na wewe kwa 100% kwenye wiki ya kwanza, wiki ya pili tuoane.
Yeah.
Kutoka moyoni, 'cause that's the first struggle you're gonna get with me.
Na vibe inatakiwa iweje?
Vitu vingi sana. Yani ni kufeel, yani kwa sababu ni mtu rahisi sana kuona makosa, kuona matatizo. So I think tukishaingia nitayavumilia kuliko tukikaa wiki mbili ambazo hamna sababu ya sisi kuwa committed.
Unajua watu wanaonyeshaga, yani wanajionyesha ule ubaya wao ama uzuri wao.
It's easy for me to go. Mi mwenyewe ni huyo huyo mwenye kuonyesha uzuri wangu baadaye. Kwa hiyo tukikutana hapo tukakubaliana tumevibe, tumalize.
Eh.
Okay.
For me that's what I think.
Damn.
Lakini najua watu wengine wanahitaji kukaa sijui miaka 6. Natafuta nini? Mimi miaka 6 mimi siwezi.
Eh?
Yaani mimi kiukweli ni mtu ambaye ni rahisi sana kuona matatizo. Yaani kuona mistakes zako naziona haraka sana. Sasa nikishaziona means naweza kuchukia haraka.
Okay, lakini hapo wiki moja hamkai pamoja, mkai yani sio ile come and stay, a a.
Yaani ule unaenda kumuona?
Yeye anakaa kwake, wewe unakaa kwako. Kwa hiyo mnakutana times za happy hour.
Yaani mi ni ngumu sana, unajua hata kuvibe na mtu. Yaani kwani hicho kitendo mpaka kikatokea ndani ya wiki moja nikaona wow, nimevibe. Good to go. Sio rahisi. Yaani kitu hakitokei.
Na unaangalia nini ili vibe iwepo?
Vitu vingi, hiyo moment kuanzia the respect, ni gentleman kiasi gani, can I respect you, 'cause mi naamini kabla ya sijakupenda 100% inabidi nikuheshimu.
Okay, mtonyo.
So oh, big time. Nikifanya he?
Mtonyo muhimu eh?
Sasa tutaishije? So utakuja kunimind kisa mimi mpambanaji. Sitaki insecurity kwenye mahusiano yetu. Sio kwamba siheshimu mtu ambaye hana fedha, no. Lakini kwa the way napambana, tukiwa hatuko kwenye same level au ukanizidi, utakuwa unajiona kama haunifai.
Kwa Frida, mwanaume ukimgundua, yani umempenda kwenye kila kitu, ila ukagundua hana fedha,
Siwezi kumpenda yani kabla hatujafika huko kwenye kila kitu, tunampendaje? Hebu bana na wewe niache. Siwezi.
Mimi nafikiri wakati inahitaji muda. Sijui ni muda gani exactly, ila haitakiwi kuwa ya hivi karibuni na haitakiwi kukaa kwa muda mrefu, maana mtazoeana afu itaharibu tena.
Eh.
Inahitaji muda fulani alafu na Mungu hapo katikati.
Point. Big point.
Yaani msikae muda mfupi lakini msikae muda mrefu, ila hapo katikati anahitajika Mungu zaidi, kwa utakuwa unajua vingi ndani ya hivyo hivyo.
Mungu. Wewe Millard?
Mi nadhani tuanzie na Mungu kwanza. Ya, nadhani huwa wanasema tuombe kupata wake wema, waume wema. Si ndio eh?
Yeah.
Kwa hiyo tunaanza na Mungu kwanza. Wewe kwenye sala zako before umpate uanze kwenye sala. Lakini mi naona pia chemistry ina matter sana.
Of course.
Yes, yani kukiwa kuna kemia hata kama mna wiki mbili. Kwa sababu chemistry ni mimi na yani mimi vya kwako nimevielewa na wewe vya kwangu umevielewa.
Na vyangu umevibeba. I feel you.
So yani ni barabara mbili fresh yani.
Inakuwa nzuri.
Ehe. Na pia napenda mimi naonaga kama mapenzi mkikutana hapa hivi inakuwa fresh. Yani huyu spidi yake iwe hapa na wewe spidi yako iwe hapa. Kwa hiyo mnakutana katikati. Zile cheche pale ndo zinazaa mavitu mengi sana. Mtakaa kwa urefu, chemistry inakuwa unyama.
Alafu reality ya maisha, unajua mapenzi ni risk. Yoyote unaenda kumkabidhi moyo wako ni risk kubwa sana. So it doesn't really matter when you're going to take it, just take it.
Yes, lakini kwa kawaida angalau msomane basi sio chini ya miezi 4 labda au 5 au 6. Yani muwe mshajua tabia za huyu, kwa sababu unajua noma ni kwamba kitu kimoja ambacho kwenye mapenzi ambacho mimi naonaga ni noma ni kwamba hapa mwanzoni kwenye mwaka wa kwanza kama mko pamoja panakuwaga pamoto sana.
Sana.
Tena kama mnakaa mbalimbali ndio panakuwa pamoto zaidi.
Ndio maana watu wanasema, mi long distance relationship nimekuwa nayo lakini for 5 years. Unajua kukaa 5 years kwenye long distance relationship sio big, sio issue.
Inawezekana.
Inawezekana kabisa. Mko mbali mbali, mnakutana siku mbili, mna separate tena. Unadhani mtaachana vipi? Noma ni ile pika pakua. Yaani ukae na mtu unaamka naye, unalala naye, unaamka naye, unalala naye.
Na hujazaliwa naye tumbo moja.
Hujazaliwa naye tumbo moja. Ukiweza kukaa naye muda mrefu hapo ujue umetoboa.
Mtu anabinya dawa ya mswaki katikati hivi.
Unaangalia unapata hasira.
Msitaki bana.
Nilimwambiaga Frida siku moja, watu wanasema tafuta type yako.
Hey.
Mkijikuta sasa type yenu wote ni watu wa kukesha club, watoto watabaki na nani?
Itakuwa zangu.
Watoto watabaki na nani? Nimeipenda hiyo.
Ama saa nyingine unajikuta nyinyi mmevibe na mnaendana vizuri, shida inakuja ndugu, na hamwezi ishi bila wao, kwa sababu wewe kuna namna ndugu zako wamekulea na yeye kuna namna ndugu zake wamemlea.
Yeah.
Kwa huenda kuna namna ndugu anamtegemea au ndugu wao anakutegemea. Pale pia ni pa msingi sana. Kwa wakati pia mnajichunguza kwa ile kipindi, chunguzeni familia, kuna vitu vingi.
Yeah.
Kuna mwanamke ashakaa kwenye ndoa, hakuwahi kuijua familia ya mumewe vizuri.
Yeah. Mm-hmm.
Kumbe ilikuwa ina mambo ya kimila na shirki.
Okay.
Ikafika muda aliitwa anatakiwa kwenda, yani kuna muda una vitu vyao wanafanya. Mwanamke anatakiwa kwenda kuvifanya hivyo vitu kwa riski ya familia, ukoo, sijui na nini.
Mm-hmm.
Anashindwa kwa sababu hakuwa anajua ukweli.
Okay.
Umeona?
Sasa hapo ndo Mungu anabidi awepo.
Anyway, haya ni ya kwetu sisi. Wewe ambaye una check sasa hivi hapo, tuambie unadhani relationship ili iwe safi, kabla muingie kwenye ndoa, mnatakiwa mkae muda gani? Na muwe mmefanya nini?
Yes.
Kwa interval gani? Mmeshibana kiasi gani? Yaani najua tutapata comments nyingi sana.
Kabisa.
Kila mmoja na views zake tupate kitu bora zaidi.
Sio mchezo.
Ni noma.
Sure.
Kabisa.
Ehe.
Bana, nimalize na Gigi. Gigi leo amemtetea Zari kwa mara ya kwanza. Unajua Gigi toka ametoka London hakuwa ameifunguka vizuri ilikuwa aje na nini.
Yeah.
Kumbe hadi tiketi ya kurudi ya ndege alipewa na watu wengine. Tena kampuni ambayo anafanya nao kazi Bongo. So ile kampuni leo ilikuwa ina introduce kitu kingine, ikabidi Gigi aweke wazi. Akasema mimi hata tiketi nilipewa hivi.
Okay.
Watu walikuwa wanahisi Zari ana shida, kumbe sio Zari tu mwenye shida. Kule hata yeye alipitia maisha magumu.
Okay.
Zari, I can like, right now I have to be honest because I'm an honest person. Zari, she's very big celebrity in East Africa. Not East Africa, I can say it to the world. Sijui anafanya nini, I'm not in her business. But kama mtu umemtoa mtu sehemu fulani na kumleta sehemu fulani, Zari alikuwa manipulated. She's not a manipulator. Yeye ndo alokosewa. And that's how to be it. Ambaye anahisi alimpatia, then yeye aende nchi ya mtu afu aone when you have nobody to call you or somebody calls you and then they don't take care of you, it's really scary. Alafu mtu anaweza akapata paranoia, akapata bipolar, ukasema huyu vipi? Kumbe wewe ndo unapandisha mtu kwa sababu vidonge vyangu nilivisahau Bongo. Kwa nikasema mimi bipolar yangu ikipanda hapa video, mimi najikuta polisi. Kwa nikawa very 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 down because a part of being a crazy and being that person watu wataka kumuona, I'm an ambassador, I have a company who take care of me and I have to be there for them. So I was like, let this pass. Ila Zari na they are two different people. This one have money, this other one is trying to look for money from other people. So it's different. Yeah.
Okay, na wewe kwa upande wako sababu ulionyesha kama unapitia vitu vingi, vitu gani? Ulikuwa unakosa chakula, unakosa hela ya kula, nini, yani mpaka wewe princess.
I'm a star. I know what I need, and when I want something, I need to get it ASAP. So I couldn't get my needs on time. That's what I can say. And it's yeah, no hotel room. I stay at the airport for 5 hours. Milan for 5 hours. So it was really, really scary. Like I couldn't have energy anymore. So I have to involve with Princess to help me.
Na baada ulishtaki maybe kokote au kudai haki yako.
Una mshtaki wapi? Mimi? Ah, hapo naongea Kiswahili mimi.
Hivyo. Ameongea kwa urefu, tutaiweka YouTube, kuna vingine vingi nimeviulizia humo. Kwa utasikia anasema alikuwa anaishi maisha shida, ni maisha gani? Na yeye alitegemea akienda London ale bata.
Okay.
Na ilikuwaje mpaka akawatoroka? Sababu ilifika mahali aliwatoroka, ni hadi wakamtafuta wakamwambia ukifanya show London pasipo sikujua itakuwa msala kwako.
Mm.
Yes.
Okay.
Kwani yani
Kuna muda alikuwa haelewi vitu, mfano umewekwa tu pale, unaletewa chakula labda ni zinaitwa vyakula hizi junk foods ambazo zinanunulika, ushaelewa. Unajua kama ni pizza kama ni nini. Alafu yani yeye alitegemea angekuwa anatoka nenda kwenye restaurant makali nini, na kwambia alikuwa amejiandaa kusnap.
Alikuwa amejiandaa kustaafu.
Alikuwa anataka kwenda kwenye apite kwenye ile daraja la Malkia. Sijui unamjua Gigi.
Yeah.
Lakini hivyo vyote hakuvipata. Kwa hiyo ikabidi kuna mwisho wa siku akaanza kusema anauliza hapa tajiri ni nani?
Maskini.
I say.
Yeah, so hiyo tutaiweka YouTube kwa urefu, utaiangalia baadaye.
Somo hilo jamani.
Yeah, bana sema, lakini sema sijajua mambo ya talaka na nini. Sema mi sipendi kuona watu wameachana.
Okay.
I wish Dulla Makabila na mke wake warudiane.
Warudiane.
Mi pia.
Kama walituonesha wanaweza kupendana, waendeleze ambacho wamekianzisha.
I love them together.
Sure.
Yeah.
Yaani wasituharibie sisi wenye plan za wiki 2 za mahusiano. Tuone kama hazitofanya kazi. Tafuteni namna bana, fix these things.
Bana, special thanks kwa Video Vidox.
Yes sir.
Tumeishi naye kwenye page number 1 kwenye countdown ya Amplify. Mimi naitwa Millard Ayo na hapa ni Clouds FM, nasikika kutokea Mikocheni, Dar es Salaam kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village.
Oh yeah.
Haujakosea, haujapotea. Tuko hapa mpaka saa 12 jioni.